Jeshi la Polisi nchini kwa kuandaa mkutano huu wenye kauli mbiu isemayo amani, utulivu na usalama kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa 2025 ni jukumu letu sote. Makosa ya uchaguzi na utaratibu wa kupinga matokeo ya uchaguzi. Hivyo ni wajibu wa Jeshi la Polisi na wadau wengine wote wa uchaguzi kuielewa vizuri sheria hii na kusimamia utekelezaji wake ili kuepuka kuonea watu na kuvuruga uchaguzi. Napenda kutoa wito pia kwa wananchi na viongozi wa vyama vya siasa kuepuka kujichukulia sheria mkononi pale wanapoona ukiukwaji wa sheria za uchaguzi na badala yake watoe taarifa kwenye vyombo vya sheria kwa hatua stahiki. Jambo la tatu, naliomba Jeshi la Polisi lishirikiane kwa karibu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA pamoja na taasisi nyingine za serikali ili kujiandaa vyema kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano katika kufuatilia taarifa mbalimbali zenye mlengo wa uchochezi zinazotolewa kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari. Na kama mnavyofahamu, mitandao ya kijamii hutumika kusambaza sera na ilani za vyama vya siasa pamoja na wagombea wao. Hata hivyo, mitandao hii pia inaweza kutumiwa kusambaza taarifa za uongo, kueneza uchochezi na upotoshaji wa makusudi, jambo ambalo linaweza kusababisha taharuki na mgawanyiko katika jamii. Zaidi ya hayo, kwa kutumia teknolojia za akili bandia, baadhi ya watu wanaweza kusambaza picha au video za uongo za wagombea wa vyama vya siasa, jambo linaloweza kuleta madhara makubwa kwa amani na utulivu katika jamii yetu.
Dataflow inakuletea intaneti ya uhakika, ni salama na huunganisha kwa haraka. Unganisha na watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Inakaa na chaji kwa muda mrefu zaidi ya masaa 11. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.